Nataka kumpa hichi kipaza sauti kwa sababu nilisema nikianza, kiongozi ni kiongozi. Na huyu kiongozi ameamua kuja hapa Wundanyi mara ya pili na mara nyingine na nyingine. Si mimi mnaniruhusu pia akiniita kwake Kiharu niyo nikienda tu. Ama akiniita kwake nisiende. Manake mgeni wako akijua kwako na wewe ujue kwa huyu rafiki yangu huyu, mimi najua serikali vile inaenda. Na nikimaliza, this is very important. Mimi nataka kusimama hapa kusema jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Jana tumeona makatibu wamechaguliwa, PSS. Na katika ile list iliyochaguliwa, wale wote waliochaguliwa na watu wa Raila Amolo Odinga, yule ambaye tunamuita baba. Lakini baba ameni let down mambo matatu. La kwanza, wakati alifanya consultation kwamba aende kwa Raila kwa kushikana na William Ruto ama asishikane na yeye, yeye hakuja Taita Taveta. Na watu hapa ODM wanasema hapa ni ngome ya ODM. Nataka kuwatangazia watu wa ODM leo. Baba kama angekuwa anajali Taita Taveta angekuja kutuchukulia maoni yetu kabla aende kukutana na William Ruto. Alitubwaga hapa. Jana makatibu wakachaguliwa. Mmeona mtu yote amechaguliwa Taita Taveta? Amechagua Kwale na kwingine na kwingine, hapa hajaweka mtu. Na bado tunasema tunataka kuwa kwa ODM. La tatu, sisi kama kuna mtu alipigia debe baba hapa Wundanyi na Taita Taveta, hakuna aliyenizidi. Juzi wakati wa kampeni mimi nilizunguka hapa, kila mtu hapa akapigia baba, manake tulikubaliana tupigie baba. Alafu leo baba anatuacha mataani, anashikana na Rais William Ruto. So mimi niseme kwamba baba ametubwa. Kwa hivyo tuangalie mawingu vile anakuja. Tuangalie mawingu vile anaku. 2027 si mbali. Wakicheza, wakicheza, vyashunukanya na mdo wake. Manake watu wangu hawa, sisi tuko na kura bwana. So kule juu tunaangalia mawingu vile anaenda. Sasa vile mawingu yanaenda, mkiona tumejipanga mahali, jua tumejua mawingu yanaenda vipi. Sawa eh? Alafu la mwisho ni hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi niliwaambia sitafanya siasa huu mwaka. Huu mwaka nitapiga kazi. Huu mwaka nitafanya kazi ya kueleweka. Sasa kama kuna mtu ana wasiwasi na Mwashako atasimama kiti gani 2027, bado wakati haujafika. Mimi sasa ni mbunge na mbunge kikweli kweli. Kwa hivyo wangoje wakati wa siasa itafika. Lakini mwaka huu nataka kuhakikishia watu wangu, this year I am putting my best foot forward. Nitafanya kazi. Na vile niliwaambia macho hayajaona, meso ndegibonie, madu ndegisikire, akili ndeiririkanye, akasha mlungu amenda bonye chikimu cha Mwashako cha kavi. Ndio manake leo tunasomesha watoto wa day school na shilingi 1000, kwa sababu Mungu anafanya mambo. Na yule Mungu anayeniwezesha, anayewezesha ndugu yangu Ndindi Nyoro, huyo Mungu atatupanga vizuri 2027, na kule Mungu anataka tukue, tena tutakuwa. Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni sana. Hebu tusimame, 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 tumkaribishe ndugu yetu mbunge wa Kiharu, immediate former budget, the best budget chair I've ever had.
Baba huyo.
Mimi nimekuwa na machama na budget watatu.